Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri kuwa hapa leo
It's good to be here today
na kujua kwamba Mungu anakupenda.
and to know that God loves you.
Wimbo wa mwisho tulioimba
The last song that we sang
unasema kwamba Yesu alinitafuta,
says that Jesus sought me,
ndio maana roho yangu imefurahia.
and that's why my soul is happy.
Tuko katika kitabu cha Mathayo 26.
We're in the book of Matthew chapter 26.
Leo tutasoma mstari wa 31
Today we'll read verse 31
hadi 46.
to 46.
Nimekuja na show and tell
I have come with some show and tell,
na nitaonyesha show and tell.
and I will show the show and tell.
Nimekuja na vitu vyangu.
I've come with my own thing.
Vingine imetoka Dollar General, vingine imetoka Lowe's, vingine rafiki yangu alinitengenezea.
Some have come from Dollar General, some have come from Lowe's, and this one my friend made it for me.
Kwa hivyo tutasoma kwanza, alafu nitaongea.
So we'll read first, and then he will preach.
Mathayo 26
Matthew chapter 26,
tutasoma mstari wa 31
we'll read verse 31
hadi 46.
to 46.
Haya. Mathayo 26:31. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nimempiga mchungaji na kondoo wa kundi wakatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini na kuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakasema vivyo hivyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa, mpumzike, tazama sasa imekaribia, saa imekaribia, na mwana wa Adamu atiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende zeituni. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia.
Matthew chapter 26 from verse 31 to 46. Then Jesus said to them, "You will all fall away because of me this night, for it is written, I will strike the shepherd, and the sheep of the flock will be scattered. But after I am raised up, I will go before you to Galilee." Peter answered him, "Though they all fall away because of you, I will never fall away." Jesus said to him, "Truly I tell you, this very night, before the rooster crows, you will deny me 3 times. And Peter said to him, "Even if I must die with you, I will not deny you." And all the disciples said the same. Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I go there and pray." And taking with him Peter and the two sons of Zebedee, he began to be sorrowful and troubled.
Then he said to them, "My soul is very sorrowful, even to death. Remain here and watch with me." And going a little farther, he fell on his face and prayed, saying, "My Father, if it be possible, let this cup pass from me. Nevertheless, not as I will, but as you will." And he came to the disciples and found them sleeping. And he said to Peter, "So could you not watch with me 1 hour? Watch and pray that you may not enter into temptation. The spirit indeed, indeed is willing, but the flesh is weak." Again, for the second time, he went away and prayed, "My Father, if this cannot pass until I drink it, your will be done. And again he came and found them sleeping, for their eyes were heavy. So, leaving them again, he went away and prayed for the third time, saying the same words again. Then he came to the disciples and said to them, "Sleep and take your rest later on. See, the hour is at hand, and the Son of Man is betrayed into the hands of sinners. Rise, let us be going. See, my betrayer is at hand."
Tuombe.
Let's pray.
Baba, asante sana kwa siku nzuri. Wewe ni Mungu mwema. Umetukusanyisha kama jamii, unatupenda sana. Kuna neno kwa kila mmoja wetu. Naomba kwamba utafungua mioyo yetu na hali zetu na maisha yetu, tukusikie Bwana, tukupende, tukufurahie. Naomba kwamba Roho yako awe pamoja nasi. Haya ni mambo mazito ambayo unatufunza leo, lakini fungua roho zetu tukupende, tukufurahie kwa kutufia msalabani. Ni katika Kristo tumeomba, amen. Kuna mambo matatu nataka tujifunze leo.
There are three things I want us to learn today.
Jambo la kwanza ni chukizo la msalaba.
The first one is the offense of the cross of Christ.
Hii inatugawanisha sana.
This divides us a lot.
Ukiokoka unakuwa tofauti.
When you get saved, you're different.
Kwa hivyo hiyo ni jambo la kwanza.
So that's the first thing.
Jambo la pili ni kikombe ambacho Yesu anasema ikiwezekana, tafadhali kikombe hiki kinipite.
The second thing is the cup where Jesus says, "If it be possible, let this cup pass from me."
Na jambo la tatu ni wanafunzi wake.
And the third thing are his disciples.
Sasa Yesu amefika, wakati wako umefika.
So Jesus' time is at hand.
Amemaliza kula na wanafunzi wake.
He has finished eating with his disciples.
Amewaambia mmoja wenu atanisaliti.
He told them, "One of you will betray me."
Sasa anawaambia twende Getsemane.
Now he tells them, "Let's go to Gethsemane."
Alafu anawaambia hivi, nyinyi nyote 12, sasa ni 11, nyinyi nyote
And then he tells them, all of you, now there are only 11, all 11 of you,
mtanikataa
you will deny me,
na mtachukizwa na msalaba.
and you will be offended by the cross.
Ni kama sasa unachukizwa na kuokoka.
It's like you're now being offended to be saved.
Kwa hivyo ni majaribio.
So it's a trial.
Ukiokoka ni kama umetoka huku na umekuja huku.
When you get saved, it's like you've come from over here and gone over there.
Wewe na ulimwengu wa msikizani.
You and the world do not agree.
Kwa hivyo Yesu anawaambia
So Jesus tells them, this cross will bring division.
huu msalaba unaleta pingamizi, na kama umeokoka utanielewa vizuri, kwa sababu siku ulipookoka
And if you're saved, you'll understand me well. Because the day you got saved, there are some people you left alone, and there are some people who hated you.
kuna watu mliachana nao, kuna watu walikuchukia, kuna watu walisema mbona hufanyi vile tulikuwa tunafanya.
And some people asked, "Why do you not do what we used to do?"
Na kwa sababu umeokoka, kuna vitu unapitia sasa hivi ambavyo ni vigumu sana, na ni kwa sababu tu umeokoka.
And because you're saved, there are things you go through right now that are difficult. And it's just because you're saved.
Kama ungekuwa hujaokoka,
If you are not saved, maybe things would have just been okay.
labda ungekuwa sawa sawa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
The Bible says in the book of 1 Corinthians,
mstari wa 23.
in verse 23,
Wakorintho wa kwanza mstari wa 23.
1 Corinthians chapter 1, verse 23.
Basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo, na kwa Yunani ni upuzi, bali kwa wao waitwao Wayahudi, kwa Wayahudi ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
1 Corinthians chapter 1, verse 23 to 25.
But we preach Christ crucified, a stumbling block to Jews and folly to Gentiles. But to those who are called, both Jews and Greeks, Christ the power of God and the wisdom of God. For the foolishness of God is wiser than man, and the weakness of God is stronger than man.
Unajua watu wanaweza kuwa wanazungumza katika mahali ambapo uko,
You know, there could be people speaking at the place where you are at.
labda ni shuleni ama kazini.
Maybe it's at school or at work.
Wakizungumzia juu ya Michael Jordan hakuna shida.
If they talk about Michael Jordan, there's no issue.
Akizungumzia juu ya Steph Curry hakuna shida.
If they talk about Steph Curry, that's not an issue.
Wakizungumzia juu ya mambo hakuna shida.
If they talk about other things,
Lakini ukisema Yesu,
but if you say Jesus, now there's an issue.
sasa kuna shida. Kwa nini?
Why?
Wao wanapenda Steph Curry, wewe una shida?
You like Steph Curry, but they're okay with it.
Lakini wewe unaposema mimi nampenda Yesu,
But when you say, I love Jesus,
Amen. Amen. Woohoo! Dr. King. Yeah.
Hii ni tofauti.
this is different.
You hit the wall.
Unaposimama tu na kusema mimi nimeokoka,
When you stand and say, I am saved, it's very different.
ni tofauti kabisa. Kwa Biblia inasema kwamba hii ni chukizo.
The Bible says this is an offense.
Yesu aliwaambia, nyinyi nyote
Jesus told them, all of you,
hii leo itakuwa chukizo kwenu.
today this will be an offense to you.
Na wewe kama Mkristo, kuna wakati utajaribiwa
And you as a Christian, there will be times you face trials and they will be difficult.
na itakuwa vigumu, na ni kwa sababu tu umeokoka.
And it's just because you're saved.
Na hakuna kitu kingine, ni kwa sababu tu umeokoka ndio sababu unajaribiwa.
There's nothing else. It's just because you're saved. And that's why you're being tried.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10
1 Corinthians chapter 10,
mstari wa 11 hadi 13.
verse 12 to 13,
Biblia inasema hivi:
the Bible says,
kwa hivyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida na wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahamili.
1 Corinthians chapter 10 from verse 12 to 13, therefore let anyone who thinks that he stands take heed lest he fall. No temptation has overtaken you that is not common to man. God is faithful, and he will not let you be tempted beyond your ability. But with the temptation, he will also provide the way of escape, that you may be able to endure it.
Sasa itakuja.
So it will come.
Si kwamba huenda ukajaribiwa, utajaribiwa.
It's not that will you be tempted. No, you will be tempted.
Itakuja.
It will come.
Labda ni leo, labda ni kesho, labda ni mwaka ujao.
Maybe it's today. Maybe it's tomorrow. Maybe it's the next year.
Lakini kwa sababu umeokoka utajaribiwa.
But because you're saved, you will be tempted.
Sasa Petro anasema hii haiwezekani.
So Peter says that's not possible.
Ati sisi tukukane?
For us to deny you, that's not possible.
Hapana, hiyo haiwezekani. Mimi nimekujua kwa miaka 3.
I have known you for 3 years.
Ati mimi ni hapana, mimi haiwezekani.
For me, no, there's no way that can happen.
Angalia maneno ya Petro.
Let's look at what Peter said.
Kwa hivyo Yesu amesema mstari wa 30, ninyi nyote, nyinyi, anasema nyote, nyote
So Jesus said, all of them,
mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu.
you will fall away because of me this night.
Lakini Petro akajibu, mstari wa 33, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe.
Matthew 26:33, Peter answered him, though they all fall away because of you, I will never fall away.
Hata wengine tumesema hivyo.
Even some of us have said that.
Hata ifanyike namna gani,
Even whatever happens, I will not deny you.
mimi sitachukizwa, mimi nitasimama.
I will stand.
Na najua wengi wetu tumesema hivyo.
And I know some of us have said that.
Hata nini ifanyike,
Even if, regardless of whatever happens, I'll never leave.
mimi sitawahi kutoka. Mimi nimesema hivyo.
I have said that.
Lakini Yesu anajua mbele.
But Jesus knows ahead.
Yaani Petro anamwambia hata kama nikifa,
Even Peter says, even if I die,
Mimi Petro, mimi sitakuacha.
me, Peter, I will not leave you.
Mstari wa 34.
Verse 34.
Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe usiku huu, wewe Petro, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe sitakukana kamwe.
Matthew 26:34, Jesus said to him, truly I tell you, this very night before the rooster crows, you will deny me 3 times. Peter said to him, even if I must die with you, I will not deny you. And all the disciples said the same.
Yaani hata kama nikufe,
Even if I must die, I'm not leaving.
mimi sitoki. Anajiamini,
He's trusting himself that he has power.
ana nguvu. Huyu ni Petro aliyesema kwamba wewe ni Kristo.
This is Peter that said, you are the Christ.
Kumbuka Petro, ukisoma yeye ni umri wake ni mkubwa kuliko hao wengine.
Remember Peter, he's older than the rest of the disciples.
Ndio sababu nitawarudisha nyuma kidogo. Ndio sababu wakati wanauliza kulipa kodi,
And that's why when they asked for them to pay the tax,
Mungu aliambia Petro, wenda uvue samaki,
that's why Jesus asked him for him to go
fish, utapata pesa mbili,
catch the fish. And you'll find money in there to pay yours and mine.
ulipe yako na yangu. Kwa nini Yohana hakulipa?
Why didn't John pay?
Kwa nini Yakobo hakulipa?
Why didn't James pay?
Umri wao ulikuwa tofauti.
Their age was different.
Petro alikuwa amefika wakati wa kulipa kodi.
Peter had reached the age where he needed to pay.
Kwa hivyo yeye yuko tofauti kidogo.
So he's a little bit different.
Kwa hivyo anasema mimi najiamini, mimi afadhali nikufe.
So he says, I trust myself. Even if I die, and you've also said the same.
Na umesema hivyo hata wewe, hata mimi nimesema hivyo.
I've also said the same.
Mimi sitawahi kufanya hivi.
I'll never do this.
Mimi afadhali nikufe.
Oh, I better die.
Ati nisisome Biblia kwa siku,
That I don't read the Bible in a day, it's better that I die.
afadhali nikufe. Afadhali nianguke mtihani.
It's better
Mimi siwezi kukosa kusoma Biblia.
that I fail the test. I cannot miss reading the Word of God.
Kuna vitu umesema na hufanyi,
There are things you have said, but you don't do.
na umesema.
And you've said it.
Saa zingine unaona mtu anapitia mambo magumu,
Sometimes you see somebody is going through challenges, and you say, if it was me, I wouldn't have done that.
unasema kama angekuwa mimi, mimi singefanya hivyo. Mimi ningesimama hata ningetoa ushuhuda kanisani.
I would have stood up and even given testimony in church. Really?
Yaani kama ni ya mtu mwingine,
If it's on somebody else,
unasema angefanya hivi, afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi.
you tell them they should have done this and that and the other.
Kwa nini anafanya hivi?
Why are they doing it like this?
Kwani hana imani?
Why they don't have any faith?
Kwa hivyo Petro anasema mimi Petro siwezi fanya hivi.
So Peter says, me, Peter, I can't do that.
Mimi nitasimama Yesu.
I will stand.
Wacha hawa jamaa wakuje, watajua mimi ni Petro.
Let all these people come. They will know that I am Peter.
Kwa hivyo tunajaribiwa
So we have trials and we go through a lot.
na tunapitia mambo mengi. Wacha nikwambie hivi, haujui kitu utafanya wakati utafika katika majaribio.
Let me tell you this. You don't know what you will do when the trial comes.
Ukiona ndugu anapitia shida,
When you see a brother going through trials, pray for them.
muombee tu. Hujui wewe ukikuwa pale utafanya nini.
You don't know if you were in their shoes what you would do.
Nimesikia watu wakisema, mimi wangu akikufa mimi sitalia.
I've heard people say, if mine dies, I won't cry.
I won't cry. Are you sure?
Are you sure?
Hujui.
You don't know.
Nimesikia watu wakisema,
I've heard people say,
tukiwaambia tufanye hivi, mimi sitafanya na afadhali nikufe.
if we're told to do such and such, I will not do it. It's better that I die.
Wacha upanga utoke,
Let machete come out and see if you will stand up.
tuone kama utasimama. Unajua ni rahisi kusema vitu tu.
You know, it's easy to just say things.
Ni rahisi sana.
It's very easy.
Watu wamesema kama ningekuwa wakati wa Yesu
People have said, if I was living during the times of Christ, I would have been a great Christian.
ningekuwa Mkristo mzuri. Wacha uongo.
Stop lying.
Kama sasa Yesu anaishi ndani yetu
If Jesus lives within us and you're not a good Christian, no.
na wewe si Mkristo mzuri? Hapana. The offense of the cross. Jaribio la chukizo la msalaba.
The offense of the cross.
Aliwaambia nyinyi nyote, nyinyi nyote na wajua tu, nyinyi nyote mtanikataa.
He said, "All of you, I know all of you will deny me."
Akasema sisi hatutakukataa Yesu.
But they said, "We will not deny you, Jesus."
Lakini Yesu alijua
But Jesus knew.
huyu mtu ambaye Charles Kenya ambaye amesimama mbele yenu
Charles Kenya, who's standing in front of you,
anaweza kuwa mtu mbaya zaidi
can be a very bad person
mpaka mkashangaa ni yeye kweli,
until you can wonder, is that him?
ama anaweza kuwa mtu mzuri zaidi
Or he can be a very good person who God can use.
ambaye Mungu anaweza kutumia. Ni kwa neema tu.
It's just by grace.
Haleluya.
Amen.
Ni kwa neema tu.
It's just by grace.
Na neema ni kwamba Mungu anisaidie niwe mzuri jinsi anavyotaka.
And the grace is that God will help me to be good the way He wants me to be.
Ninapotembelea watu ambao wamefiwa,
When I visit people who are bereaved,
rafiki